Lako lipewe sifa milele. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Umetuinua wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Simba wa Yuda wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Hakika Bwana wewe unaweza, jina lako lipewe sifa milele. Oh, jina lako lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Oh, jina lako lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Bwana wa mabwana lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Mungu mponyaji lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Mungu mwenye nguvu lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Mtakatifu lipewe sifa milele. Jina lako lipewe sifa milele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Bwana, mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Luka mlango wa 19 mstari wa 12 hadi 13. Kichwa cha somo hili kinasema ya kwamba utunze wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Utunzaji wokovu, salvation maintenance. Haleluya. Salvation maintenance. Kwa majina ni Reverend Apostle Randu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi naomba tukaweze kusoma katika ule mstari ambao nimeutaja kwa haraka haraka. Mstari wa 12. Hivyo akawaambia, kulikuwa na mtu mmoja tabaila aliyefanya safari yake kwenda nchi ya mbali ili apokee madaraka ya ufalme Alafu arudi. Basi kabla ya kuondoka, aliwaita watumishi wake 10, akawapa kiasi cha fedha kila mmoja na kuwaambia, fanyeni nazo biashara mpaka nitakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuongea na mtu aliye ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Si tumeokoka? Haleluya. Basi kama tumeokoka, taka utulize mawazo yako ili twende pamoja katika haya maandiko. Nitatumia muda usio mrefu kwa sababu ya kuokoa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii ama vifungu hivi viwili katika hiyo Biblia yako, tumekuambia ya kwamba kichwa cha somo hili ni salvation maintenance au utunzaji wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka kuna kitu umepata, ama kama tumeokoka kuna vitu tulivyopata, ama kuna vitu tulivyopokea, na vitu hivi ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hii mistari Bwana Yesu aliufananisha wokovu na biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba ni biashara, bali aliufananisha na biashara. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ama kitu chochote ambacho kimefananishwa, ninaweza mimi nikafanana na wewe, lakini mimi sio wewe. Tunaweza tukafanana na ndugu zetu, lakini wewe sio ndugu yako. Ni kufanana tu, mmefanana. Matendo ya yule, tabia za yule zikawa tofauti, mwenendo wa yule, maisha ya yule yakawa tofauti, lakini sura mmefanana. Kwa hivyo hata mtu anaweza akaniona akasema, nilikuwa nafikiria ni fulani, lakini kumbe ni kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo nataka nikupatie hii picha ya utunzaji ama utunzaji wokovu. Bwana Yesu alifanya kuufananisha huo wokovu na biashara. Sio kwamba amesema ni biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo nataka unielewe msikilizaji wangu, kwa kuwa mara nyingi watu wengi hutamka tu amefanya ya kanisa, unafanya ya kanisa. Ni kama anasema ni biashara ya kanisa ambayo haina maana, haina faida, haileti chochote. Lakini hapa Bwana Yesu anasema ameufananisha na biashara wokovu. Bwana asifiwe. Sasa niulize swali ambalo jibu lake sina haja unijibu. Biashara ni nini? Biashara ni kitu kinachofanana na nini? Haleluya. Biashara ni shughuli ya ununuzi na uuzaji. Biashara ni shughuli ya ununuzi na uuzaji. Ni shughuli ya kutetea mtaji ili mtaji usididimie. Bwana asifiwe. Biashara ni shughuli ya kuitetea capital ili capital isipotee. Hiyo ndio inaitwa biashara. Kwa hiyo kama wokovu unaweza ukafananishwa na mfanyaji biashara, ndipo hapo nataka wewe na mimi tuanzie hili fundisho. Wewe mtu wa kuokoka, mahali pale ulipo katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ufuatane na mimi kwa njia ya kiroho na upate kufaidika kwa haya yaliyo mbele yako. Haleluya. Kama vile ambavyo hatuwezi kupata faida kwa biashara zetu bila kuwa na uangalifu mzuri, kama vile ambavyo Faidika katika biashara zetu tunapokosa umakini ndani ya hiyo biashara. Hivyo nataka niseme vivyo hivyo katika maisha ya kuokoka, katika maisha ya mtu huyu aliyeokoka, katika maisha yako wewe mtu uliyeokoka, pasipokuwa na umakini, pasipokuwa na utaratibu mzuri ndani ya huo wokovu, kinaweza kikawa ni kitu ambacho kinafanana na biashara isiyoweza kuleta faida.
Amen.
Ambayo inaweza kukosa kuleta faida. Sasa sijui kama mbio za biashara na bidii ya mfanya biashara kama itakuwa ni nini bila kuwa na faida. Kama ataikosa faida, sijui zile mbio zake zitakuwa zina maana gani. Sijui zile mbio zako za wokovu, sijui zile mbio zako za kuokoka kama zitatengeneza hasara, sijui kama utakuwa zina maana gani.
Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Nimemwona Bwana akitenda mema katika kanisa hili letu ambalo ni kanisa la Ukombozi. Nimeona Mungu akitenda mambo mazuri katika mji huu wetu ambao ni mji wa Colorado, maeneo haya ya Mwakirunge. Nimeona Bwana akitenda mambo mazuri. Amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu wa baraka kwetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Lando, tumeona Mungu akituongoza vizuri na akitenda mambo mazuri. Amen. Tumekuja ili tukaweze kusikiza neno la Bwana. Majina yangu naitwa Pastor Stanley M. Kairo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru kwa sababu Bwana amenipa neema za utumishi ili nikaweze kumtumikia, na ninataka nifanye bidii ili niongeze talanta yangu. Amen. Kwamba Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yetu. Amen. Mungu ana mawazo mazuri kwa ajili yetu.